أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ndugu zangu wapendwa, katika kikao cha leo tutazungumzia tukio kubwa ambalo kwamba limetukia usiku, ambalo kwamba ni tukio la kuuawa kwa shambulio la Kizayuni Sheikh Ismail Haniyeh. Sheikh Ismail Haniyeh alikuwa ni kiongozi mkuu wa masuala ya kisiasa wa kikosi cha haraka ya Hamas. Alikuwa ni kiongozi wa haraka ya Hamas, wanaharakati wa Hamas ambao kwamba ni wanaharakati maarufu ulimwenguni kote, wanaharakati ambao kwamba wapo katika jihad masaa yote, wapo katika kuutetea Uislamu na muqaddasati za Uislamu. Sheikh Ismail Haniyeh alikuwa ni kiongozi mkuu wa wanaharakati hawa katika masuala ya kisiasa. Akiwa katika ziara yake nchini Iran na akiwa ameenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masoud, baada ya hapo ndio akafa kwa shambulio hilo ambalo kwamba kulingana na taarifa ambayo kwamba niliyoipata, ambayo kwamba nimeisikia katika chombo cha habari cha Al Jazeera, akihojiwa kwa njia ya simu, akipigiwa simu mmoja katika viongozi wakuu wa Hamas akiwa ni naibu wa Sheikh Ismail Haniyeh, alieleza kwamba Sheikh Ismail Haniyeh amekufa kwa shambulio la Kizayuni. Akaulizwa baadhi ya tafasil, yani baadhi ya maelezo mapana ambayo kwamba yanahusiana na kifo hiki cha Sheikh Ismail Haniyeh, akasema la, haya yatatolewa na Hamas baada ya uchunguzi kukamilika. Haya ndio yaliyosemwa. Lakini kwa masikitiko makali, kumekuwa kuna wimbi la upotoshaji katika mitandao ya kijamii. Irani anahusika katika mauaji ya Sheikh Ismail Haniyeh, fulani anahusika katika mauaji ya Sheikh Ismail Haniyeh, na mfano maneno kama haya. Msimamo wetu ni upi kuhusiana na mambo ya upotoshaji kama haya ama maneno kama haya? Kabla ya saa chache nikiwa katika mitandao niliona posti moja ya binti wa Sheikh Ismail Haniyeh rahimahullahu ta'ala. Binti yake ameposti katika Twitter akiwajibu hawa watu ambao kwamba wenye wanaposti posti hizo za upotoshaji. Anasema Irani ni bora kuliko nchi zote hizi za Kiarabu. Nyinyi mnaosema kwamba Irani anahusika katika mauaji ya babangu, mulikuwa wapi kumpokea baba yangu akiwa hai? Mbona hamkukubali kumpokea na kumweka katika nchi zenu? Nyinyi mnaosema kwamba babangu ameuawa na Iran, Irani ndio hapo kwamba ilikuwa imemwalika. Lao ingelikuwa iko dhidi yake ingemwalika. Mwenyewe anaeleza kwamba Iran alikuwa ni msaada wetu mkubwa, mimi na babangu na familia yetu, wakati ambapo kwamba nyinyi hamkuwa mnatusaidia kwa lolote. Mwisho akasema mimi naweza kusema Iran Ndiyo nchi ya Kiislamu. Haya ni baadhi ya machache yale ambayo kwamba alioposti Bintu Ismail Haniyeh. Na sisi huo ndo msimamo wetu, hiyo ndo mawqif yetu. Iran ambayo kwamba iliwasaidia Hamas kwa silaha, kwa training, kwa mali za kupambana na Mazayuni, leo hiyo muue Sheikh Ismail Haniyeh kwa maslahi ya nani? Ala fikra, katika tukio kama hili watu wote tuna huzuni kubwa, Waislamu wote tuna huzuni kubwa. Na mimi nilikuwa siwezi leo kurekodi chochote kulingana na hali yangu naumwa, walakin nikaona nitakuwa na deni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nisipotoa kilma chochote, comment yoyote katika mauaji haya ya Sheikh Ismail Haniyeh. Watu wote wana huzuni isipokuwa watu wa sampuli mbili tu, Mawahabi na Mayahudi, wao wana furaha. Na nimeona baadhi ya posti za baadhi ya mapunda wa Kiwahabi hawa ambao kwamba wanaitwa madkhalia, ambao kwamba tabaan nahnu nukaffiruhum, hawa ni makafiri bali ni waovu kuliko Mayahudi na Manaswara. Madkhalia hao laanatullahi alaihim. Madkhalia wanaposti kwa kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametustarehesha na huyu bwana. Subhanallah. Sisi twahuzunika, tusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twasikitika kifo cha mujahidi mkubwa huyu, cha kiongozi mkubwa huyu wa jihad, kiongozi ambaye kwamba alikuwa akitufanya sisi huku twatembea vichwa juu, twatembea vifua mbele, rafa ruusana, tufanye tunatembea vifua mbele. Tuna mwanaume ambaye kwamba anasema bismillah, leo nasema alhamdulillah. Alafu kisha bado kuna baadhi ya watu wanashaka yani mafungamano ya mawahabi na Mayahudi. Huo si ndio Uyahudi wenyewe huo? Bali zaidi ya Uyahudi Sheikh, ni zaidi yani ni uhayawani na zaidi ya uhayawani. Hawa ni makafiri, ni waovu kuliko Mayahudi na Manaswara. Ismail Haniyeh amekufa, na amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Na hii ndio njia ya kila mtu ambaye kwamba mwenye kupambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mujahid njia yake ni kufa shahidi. Kila mujahid mwisho wake ni shahada. Juzi tumeona Ibrahim Raisi mata shahida, na yeye atashukuriwa, atakumbukwa na ataendelea kukumbukwa kwa msaada wake mkubwa katika harakati za kuikomboa Quds, za kukomboa mji mtukufu wa Quds. Ana mchango mkubwa, ana mchango mkubwa, mwisho mata shahida. Kwa hivyo na Sheikh Ismail Haniyeh pia amekufa ni shahidi. Huu ndo mwisho wa kila mwenye kupambania Uislamu. Huu ndo mwisho wa kila wapambanaji ambao kwamba wametakasa nia zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wao ni kufa mashahidi, hakuna kitu kingine. Na ndiyo lengo kubwa na ndiyo matamanio na matarajio makubwa ambayo kwamba wako nayo mujahiduna wote. Matarajio yao makubwa ni haya. Sisi tutahuzunika, lakini pia twaupa pole umma wa Kiislamu, haraka ya hamasa, na sisi wenyewe tunajipa pole, lakini pia tunampongeza Sheikh Ismail Haniyeh rahimahullahu ta'ala kwa kupata shahada hii. Hii ni fakhri kwake, hii ni fakhri kwa family yake. Je, baada ya kufa Sheikh Ismail Haniyeh harakati ya Hamas itadhoofika? Hapana. Kabla ya Sheikh Ismail Haniyeh kupewa cheo hiki cha kiongozi mkuu wa masuala ya siasa katika harakati ya Uislamu ya harakati za Hamas, alikuwako kabla yake, jina lake kidogo limenitoka, lakini naye alikufa mata shahidan. Watu wakababaika kwamba itakuwaje. 2017 fima adhkur, 2017 ndo alikufa yule. Itakuwaje? Akaja Ismail Haniyeh na akafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo na sisi tuna matarajio makubwa ya kwamba atakuja baada ya Sheikh Ismail Haniyeh ambaye kwamba atacheza dori lake na atakuwa ni bora zaidi yake. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, usidhani kabisa wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wamekufa hao.
Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Hawa wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaruzukiwa. Hivyo tuna matarajio makubwa, atakuja kiongozi mkubwa mahiri, shujaa, ambaye kwamba atashika nafasi ya Sheikh Ismail Haniyeh, na harakati ya Hamasi itaendelea na jihadi itaendelea na haitokufa wala haitorudi nyuma. Kwa hivyo hawa Mayahudi, hawa Mawahabi ambao kwamba wanafurahi kuuawa Sheikh Ismail Haniyeh, wasifikiri kwamba harakati ya Hamasi itaishia hapo. Wapo kina Yahya Sinwar, nimemsahau Yahya Sinwar ambao kwamba ndio rais wa haraka ya Hamas, Sheikh Yahya Sinwar, mwanaume mmoja kwa watu 1000. Allah yahfadhu. Yahya Sinwar yuko, wako makaidi wengine wingi tu. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa kwamba Hamas itaendelea kutuzalia viongozi mashuhuri, viongozi mahiri, viongozi weledi, viongozi mashujaa na mashupavu, na wataendelea kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nyinyi mliofurahi kufa kwa Sheikh Ismail Haniyeh, ambao kwamba mlokuwa mnachukia, mlokuwa na huzuni kwa uwepo wa Sheikh Ismail Haniyeh, fahamuni ya kwamba wako vigogo wengine ambao kwamba kama Ismail Haniyeh 1000 ambao kwamba wako chini ya Hamas. Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Kwa hivyo mtaendelea kuumia sana, na jihadi itaendelea na haraka ya Hamas itaendelea, wala hakuna kitu ambacho kwamba kitarudi nyuma, wala hakuna kitu ambacho kwamba kitaharibika. Kwa hivyo Sheikh Ismail Haniyeh amekufa kwa shambulio la Kizayuni. Iran hahusiki, isipokuwa tu alikuwa katika ziara katika nchi ya Tehran, katika nchi ya Iran maadhiratan, katika mji mkuu wa Tehran. Ndio nyumba yake ilishambuliwa, akafa kwa shambulio hilo yeye na mlinzi wake mmoja. Kwa hivyo ni kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, awatakabalie amali zao na aweke pamoja na mashahidi. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe shafaa zao siku ya Kiyama. Lakini alikuwa ni mfano wa kiongozi shujaa, shupavu, mahiri, asiyejali vitisho vyovyote. Watoto wake wamekufa, wajukuu wake wamekufa. Nadhani taarifa hizi maarufu. Watoto wake wangapi wamekufa, wajukuu wake, familia yake aghalabu yake wamekufa katika vita hivi. Taban, ala fikra, kuna pia hii nukta, wacha niseme pia hili ni jawabu la wale ambao kwamba walikuwa wanasema hawa Hamasi na Israeli haya ni maonyesho tu, ni masrahia tu. Masrahia. Kuna watu walisema kwamba Hamasi hawa ni washirika wa Mayahudi. Angalia watu walivyokuwa na akili zaidi ya punda, ina na akili mbovu zaidi ya punda. Hamasi ni washirika wa Mayahudi, na Mawahabi nao na Saudia na Amerika ni washirika wa nani? Sasa hili ni jawabu lenu kwamba kama Ismail Haniyeh ameuawa na Israeli, ameuawa na Mazayuni, vipi atakuwa mshirika wao kisha watamuua? Hii ni kuonyesha yani upumbavu propaganda za mitandao ambazo kwamba zinaelewa. Tahadharini sana na haya mapropaganda ya mitandao. Watoto wake wangapi wamekufa, wajukuu wake wangapi wamekufa, na ameenda kuungana nao. Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuwajibu wanafiki, kutaka kuwajibu makafiri makhabithi ambao kwamba walikuwa wakieneza propaganda dhidi ya Sheikh Ismail Haniyeh rahimahullahu ta'ala. Ni mfano kiongozi wa kuigwa, ni mfano kiongozi ambao kwamba anafaa kutolewa mfano, lakini tunachotaka kusema ni kwamba kazi yake aliyoifanya ni tukufu, ni kubwa, ataendelea kukumbukwa na ataendelea kukumbukwa. Yeye amekufa, lakini mazuri yake hayajakufa. Yeye amekufa, lakini harakati zake hazijafa. Yeye amekufa, lakini fikra zake hazijafa. Watu walibabaika alipokufa kiongozi na muasisi wa haraka hii ya Hamas, Sheikh Izzuddin Al-Qassam. Lakini kumbe kuna watu, kuna vidume ambao kwamba Ambao kwamba ni mazao yake, ambao kwamba ni watu walioshika fikra zake sawa sawa, ambao kwamba watakuja watafanya vizuri vizuri zaidi yake. Kuna mtu alikuwa anajua kwamba watakuja kina Sheikh Ismail Haniyeh, kuna mtu alikuwa anajua watakuja kina Sheikh Yahya Sinwar, kina Abu Ubaida baada ya Sheikh Izzuddin Al-Qassam. Hakuna mtu alikuwa anajua hiyo, lakini alhamdulillah wamekuja, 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 sababu kitu chochote ambacho kwamba kilichoanzishwa kwa ikhlas, kitu chochote kilichoanzishwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kitadumu tu, na kitu kilichoanzishwa kwa unafiki na kupambana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupambana na dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hiyo itakufa tu. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa. Qassam, kikosi cha Izzuddin Al-Qassam, kikosi cha Hamas kitaendelea kufanya vizuri, na amma qaribin Israeli itaanguka na tutaingia katika mji wa Qudsi tukiwa tunasoma takbira, tukiwa tunatembelea vifua mbele kwenda kufungua mji mtakatifu wa Al-Quds. Hatuna shaka na hilo. Matarajio yetu ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mnasaba huu tunamuomba Mola subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matakatifu, baraka ya kitabu chake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awape nusra na faraja haraka ndugu zetu wa Palestine, awape nusra na faraja ndugu zetu wa Gaza, awape nusra na faraja madhulumina wote katika hii ardhi. Lakini matarajio yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa sana, ni makubwa sana. Kwa hivyo haraka ya Hamas haiwezi kudhoofika wala haiwezi kurudi nyuma, bado gurudumu laendelea mbele tu, bado gurudumu laendelea mbele tu, na sisi tuendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kuwapa izza na kuwa mujahiduna wetu, watu ambao kwamba wanaotamka kwa jina letu, watu ambao kwamba wanatufanya sisi tutembee vifua mbele katika hii ardhi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.